Kupoteza sio story, sababu hata msimu uliopita alipoteza, ila kupoteza mbili mfululizo imestusha watu. Wameona msimu huu wamebadilika tu kiuchezaji, sio ile ambayo ilianza na lile booster la msimu uliopita. Ila tukaenda kwenye eneo la matokeo, msimu huu wamepata matokeo kustajabisha kuliko msimu uliopita.
AFCON hii ambayo tuna mchezo dhidi ya Ethiopia na mchezo mwingine dhidi ya Guinea, tunaweza kujilaumu kama Watanzania, kama timu, kwa namna ambavyo unaitazama timu yetu ya taifa?
Kwa nini tusijilaumu? Kwa nini tusijilaumu?
Sawa bana, wiki ni ya moto, tena ni ya moto kweli kweli, kwa maana ya kwamba wakati tukiwa bado hatujapata hatima ya timu yetu ya taifa ambayo leo tuna mchezo dhidi ya Ethiopia kuwania kufuzu michuano ya mataifa ya Afrika mwakani AFCON 2025 nchini Morocco. Lakini mapema siku ya jana likawa limebuka swala la kocha mkuu wa kikosi cha wananchi kwa maana ya Young Africans Miguel Gamondi, ambaye nafikiri mwanzoni mwa wiki nzima zilikuwa tetesi ambazo zikihusisha yeye kuondoka kwake ama kuachana na Young Africans ama Yanga wao kuachisha kazi, zilikuwa ni tetesi. Lakini siku ya jana mapema majira ya saa 7 Yanga wao wakawa wameweka taarifa kupitia ukurasa wao wa Instagram kwenye akaunti yao ya Yanga Sports Club kwamba wamefikia hatua ya kuachana na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza cha Yanga, lakini pia kocha msaidizi kwa maana ya Msenegali Moussa Ndao. Lakini haikupita muda mrefu sana, masaa kama mawili matatu baadaye wakawa wameweka utambulisho wa kocha mpya Mjerumani ambaye alikuwa akifanya kazi South Africa akifundisha timu ya TS Galaxy. Uchambuzi umekuwa ni mwingi baada tu ya Yanga kuachana na Gamondi, huku kila mmoja akizungumza namna yake kwamba huenda labda ni wakati ambao sio sahihi na mambo mengi yakizungumzwa. Lakini sisi imebidi tumtafute Gharib Mzinga, tuzungumze naye hapa kwanza. Ni sahihi kwa wakati huu ambako Yanga wanaelekea michuano ya kimataifa, lakini michezo 10 kwenye ligi, kwa maana ligi bado inaendelea, wameachana na Gamondi tofauti na kipindi ambacho Nelson Dinabi aliwaacha Yanga, ni tofauti na kipindi hiki. Lakini pia tutazame falsafa za kocha huyu ambaye amekuja na ile namna ambavyo Gamondi ameseti standard ya uchezaji wa timu ya Yanga na mifumo ambayo anaitumia mwalimu huyu ambaye ni mpya ametambulishwa kwa sasa na tunavyoangalia wananchi kwa msimu huu. Sasa mimi nazungumza naye hapa Gharib Mzinga, karibu ufuatilie mazungumzo yetu. Gharib, salamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mambo vipi?
Alhamdulillah. Sawa. Kutokana na muda wetu tunataka tupate kutoka kwako mtazamo wako wewe kama Gharib. Yanga wameachana na Miguel Gamondi, sio story tena kama ilivyokuwa inatajwa awali. Wamethibitisha na tayari wamemtangaza kocha mwingine. Kwanza unadhani ni sahihi kwa wakati huu ambao Yanga wameachana na Gamondi, kwa namna ambavyo Gamondi ulimuona performance yake na nini, na kipindi hiki ambako timu ilivyo michuano na nini?
Kwenye swala la usahihi inategemea na wenyewe Young Africans walikuwa wanamuona Gamondi anaipeleka wapi Yanga kuanzia kwenye performance, lakini pia dressing room. Dressing room kwa maana ya management ya wachezaji, namna ambavyo alikuwa na interact na wachezaji na kadhalika. Kwa hiyo sisi tunajua upande mmoja tu wa shilingi, upande wa matokeo ya uwanjani. Upande wa matokeo ya uwanjani, katika raundi ambazo amecheza amepoteza michezo miwili tu. Yes, dhidi ya Azam na dhidi ya Tabora United. Michezo mingine yote ameshinda kwa 100%, maanake bila kuconcede hata goli moja. Kwa hiyo ukienda kwenye swala la matokeo, alikuwa na wastani mzuri wa kushinda wa 80% ya kupata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo kuachana naye kwenye hilo eneo, labda ungeweza kujiuliza maswali, kwa nini unaachana na kocha ambaye ameshinda 80%? Lakini eneo la pili la management, how to manage wachezaji, namna ambavyo alikuwa na interact na viongozi wa timu, alikuwa na interact na wachezaji wa timu, ndio eneo ambalo sisi hatulijui nyuma ya pazia. Labda vitu vyote vilikuwa vinaenda sawa au kuna vitu vilikuwa haviendi sawa, that's why akaona waachane naye. Na wao Yanga wanapima performance kwa kuangalia, wanaangalia wanaona kuna kitu labda akiende sawa, performance kwa maana hiyo ya management au performance kwa maana ya matokeo ya uwanjani. Labda kuna vitu wameangalia wameona kuna vitu haviendi sawa, kwa hiyo Tusipoteze muda mrefu, bora kuachana naye. Sasa ukija kwenye eneo la usahihi, kama ilikuwa tayari wameshajithibitishia kwamba waachane naye, inawezekana kwa matokeo au kwa management ni sahihi, kwa maana sasa hivi ni break, ni international breaks, timu za taifa zinacheza sasa hivi. Maana yake ukiachana naye sasa hivi kuna room hapa katikati, kuna kama wiki 2 ziko loose hapa katikati za kumtambulisha kocha mpya, akapata nafasi ya kuadapt mazingira, akajua wachezaji wake, akafuatilia wachezaji. Kuna wachezaji wameenda kwenye kambi za timu za taifa, labda yeye anaweza kuangalia mikanda ya nyuma, akaangalia walivyokuwa wanacheza performance wise, tactical individually walikuwa wanaonekana vipi nini. Kwa hiyo ni gap la wiki 2 ambalo pengine linaweza likampa chance ya kocha mpya kuamua kitu ili aichukue Young Africans na kufanya vizuri. Kwa hiyo kwenye swala la timing ni muda ambao kuna wiki 2 za wao kujipanga vyema. Kwa hiyo timing, kuna muda unasema yes, kuna muda unasema no, kwa sababu kwenye eneo la yes ni hilo kwamba ni 2 weeks. Kwenye eneo la no ni kocha aliyetoka kwenye result hakuwa na shida. Yes, alipoteza mechi 2, lakini ukiachana na hizo 2 alizopoteza, mechi zilizobaki zote alikuwa ameshinda kwa 100%. Yeah.
Sasa mashabiki, wanachama, lakini hata wapenzi wa soka pia wangependa kufahamu kutoka kwako labda kwamba tumezungumzia performance ya Gamondi ni nzuri kwa maana mechi 10 kapoteza mechi 2, maanake ushindi mechi 8. Kama labda kulikuwa kuna mambo mengine ambayo tunasema labda management ndio ambayo inafahamu zaidi ambayo sisi huku nje hatuyajui, wewe ungeweza kushauri kwamba ni bora tu wangeendelea naye kuliko kumuondoa na kuanza kujenga upya, labda kuingiza mwalimu mpya kuja na mbinu zake mpya?
Yeah, kama ni eneo tu la matokeo, nadhani alikuwa anastahili kuendelea kusalia, lakini linabakia kuwa swala la mtazamo. Kila mtu na mtazamo wake. Yanga imekuwa ikicheza vizuri. Unajua hata mechi ambazo wamepoteza sio kama walizidiwa. Yaani kwa maana walizidiwa kiuchezaji. Hapana, walizidiwa eneo la kimbinu. Alafu sometimes pia bahati unakuwa hauna. Yes, kwa mfano mechi dhidi ya Tabora United, eneo la mbinu ndo walizidiwa. Kwa hiyo manake kocha haiwezekani kila siku na wini wewe mbinu tu, wewe tu ndo unawafunga wenzako, mbinu zako ndo zinaenda vizuri. Hapana, kuna muda inatokea unateleza, wapinzani wanatumia advantage wanakufunga. Ndo kama ilivyotokea dhidi ya Tabora United. Alizidiwa na kocha kimpango katika mechi husika na akaipoteza mechi kwa mabao 3-1. And still walicheza vizuri. Waliposesi sana mechi, walitengeneza nafasi za kutosha, ikiwa ndo eneo la msingi la kocha. Kocha haweki mpira kwenye wavu. Kocha anafundisha namna ya kufika eneo la mwisho, wachezaji ndio wanaweka mpira wavuni. Kwa hiyo kocha kwenye mechi hiyo ambayo kaipoteza, nadhani sio mechi ya kumnyoshia sana kidole. Lakini eneo la pili, mechi dhidi ya Azam FC. Mechi ya Azam, Azam ni mpinzani ambaye yuko tight na Young Africans, almost the same, wote ni Giants. Kwa hiyo unapopata kadi nyekundu kwenye dakika za mapema ni riski, ni rahisi wewe kupoteza dhidi ya mpinzani wako. Kwa hiyo kupoteza ile mechi ilikuwa ni makosa ambayo ameyafanya Ibrahim Bacca, kafanya foul, wakaenda kupoteza mechi. Sio alipoteza mechi kwa sababu alitanguliwa, kwa sababu ya kadi nyekundu ilichagiza. Azam walicheza vizuri, lakini wapinzani walikuwa pungufu, si ndio? Sasa kwenye eneo la kuwa pungufu kwa wachezaji, Yanga mara kadhaa tu wamesharuhusu bao kutanguliwa na Azam na wakarudi nyuma wakasawazisha. Lakini ile mechi unarudi nyuma ikiwa tayari una upungufu uwanjani na mpinzani ambaye ni Azam na yeye pia ana msuli kama wa kwako. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kuweza kushinda ile mechi. So nadhani kwa matokeo mimi binafsi naamini Gamondi alistahili kuendelea kuwepo kwenye kesi ya matokeo kwa sababu ameshinda mechi 8, ameshinda, amepoteza mechi 2 peke yake na 2 kapoteza kwenye scenario. Kwa hiyo nadhani alikuwa anastahili kuendelea kuwepo.
Sawa, kuna hili la Gamondi tumalizie na swali la mwisho. Uchambuzi umekuwa ni mwingi toka mwanzoni mwa msimu huu. Watu wamekuwa wakichambua kwamba Gamondi tayari mbinu zake zimekwisha fahamika na wapinzani. Wapo ambao wamekuwa wakizungumza kwamba wachezaji wa Yanga wamechoka. Wapo wengine waliozungumza kwamba wachezaji wengi walioko Yanga wameshiba matokeo, kwa maana ya kwamba wameshiba mafanikio. Wengi wana mataji matatu wamechukua pale, wengine wengi wana mafanikio makubwa, kwa hivyo ilibidi Yanga wafanye reshuffle ya kikosi kuleta wachezaji wenye uchu. Lakini Ukitazama kwenye hizi mechi 10 namna ambavyo Yanga imekuwa ikicheza, imekuwa ikikosolewa, aina yake ya uchezaji ni tofauti na performance waliokuwa nayo kwa msimu uliopita, kwa sababu hata style of play ambayo Gamondi alikuwa ameitengeneza msimu uliopita tayari ilikuwa imejulikana. Kwa namna ambavyo umetazama michezo hii 10 mpaka Gamondi anaondoka, ni kwamba hata wewe unaona kwamba labda ni kweli walikuwa wameshuka, ni kweli walimu walikuwa wamekwisha gundua mitego ya Gamondi, na huenda labda angeendelea kusalia Yanga angepata shida zaidi huko mbele kuelekea mwishoni mwa ligi.
Kwenye eneo la kiuchezaji, msimu uliopita Yanga walikuwa wanacheza vizuri zaidi ya sasa hivi honestly, na ukiachana tu kucheza vizuri, hata matokeo walikuwa wanayapata kwa wepesi. Unaona mechi zao nyingi walikuwa wana flow sana uwanjani, wanafunga mabao mengi dhidi ya JKT sijui dhidi ya KMC sijui. Mechi ambayo ilikuwa tight ilikuwa dhidi ya Namungo, ndio walifunga goli dakika za jioni sana, lakini tofauti na hapo mechi zao nyingi ambazo walikuwa wanacheza Azam Complex ilikuwa zina flow, na ndio msimu ambao pia walimfunga mtani wao mabao 5, unakumbuka eh? Mechi zote mbili manake walikuwa wamemfunga Simba. Kwa hiyo ulikuwa ni msimu ambao timu ilikuwa ni bora zaidi kwa maana ya performance rate ya performance, lakini msimu huu wamebadilika tu kiuchezaji, sio ile ambayo ilianza na lile booster la msimu uliopita. Ila tukaenda kwenye eneo la matokeo, msimu huu wamepata matokeo kustajabisha kuliko msimu uliopita, kwa maana ya mpaka raundi 8 zimepita hawajaruhusu bao lolote, hawajapoteza mchezo wowote. Ushanifahamu? Tofauti na msimu uliopita, yes, walikuwa wameshinda kwa 100% mechi zao zote. Kwa hiyo hata msimu uliopita huu ambao walikuwa na form bora haikuwa hivi ilivyokuwa msimu huu. Pengine usimjaji kocha kwenye kucheza, mjaji kocha kwenye matokeo. Matokeo yalikuwa, nadhani eneo la matokeo ndo kubwa sana kuliko kucheza. Yaani timu inaweza kukuvumilia kama icheze vizuri lakini anapata matokeo ya ushindi. Lakini kama ushindi afu unacheza vizuri, sidhani kama unaweza toka kuvumilia. Ushaona? Watu wanaweza wakakufukuza. Kwa hiyo kwa Miguel Gamondi msimu huu kacheza vizuri, amini amepata matokeo mazuri na sio kama amecheza vibaya, ila hakucheza kwenye lile daraja la msimu uliopita. Ushanielewa? Kwa hiyo manake anashindana yeye mwenyewe. Yaani kiwango chake kinashindana dhidi ya kiwango chake. Kwa hiyo kiwango chake cha msimu uliopita kilikuwa tofauti na msimu huu mpaka kwenye round hizi.
Kwamba ni kama Yanga ya msimu huu inashindana na Yanga ya msimu uliopita.
Exactly, na kuna vitu vya tofauti. Isipokuwa hizi mechi mbili labda kwa sababu wamepoteza back to back. Kupoteza sio story, sababu hata msimu uliopita alipoteza. Ila kupoteza mbili mfululizo imestusha watu, wameona mara mbili, mara moja dhidi ya Azam. Azam ni mpinzani ambaye ameshajiprove kwamba ana daraja kubwa. Dhidi ya Tabora tena wakaona labda kutakuwa na mfululizo wa matokeo mabaya, lakini sidhani kama eti kwa sababu kapoteza dhidi ya Tabora na Azam kwamba ndio mbinu zake zishajulikana tena ndo atakuwa anafungwa tuna mechi zinazokuja.
Sawa, kwenye hilo la Gamondi tuishie hapo. Yaliyopita si ndwele kama wanavyosema wananchi, kwa sasa hawana namna zaidi ya kuganga yajayo. Timu yetu ya taifa ya Tanzania ina mchezo, lakini nikuulize swali fupi tu kwa niaba ya watazamaji. Tusipofuzu AFCON hii ambayo tuna mchezo dhidi ya Ethiopia na mchezo mwingine dhidi ya Guinea, tunaweza kujilaumu kama Watanzania, kama timu, kwa namna ambavyo unaitazama timu yetu ya taifa?
Kwa nini tusijilaumu? Kwa nini tusijilaumu? Inategemea sasa tusijilaumu. Maana
Kwamba kuna ile kujilaumu kwamba tuna kikosi bora na kuna ile kukubali kwamba basi hatuna timu
hapa lipo kuna mechi ambayo tunajilaumu, mechi dhidi ya Ethiopia.
ya hapa nyumbani.
Ni hapa nyumbani. Ile mechi tunaibeba. Yaani kila hatua tunayoenda tunabeba kile kiporo kwamba kuna mechi fulani tulifanyaga hivi. Kila hatua tunayoenda kuna mechi tulifanyaga hivi. Kwa hiyo zimebakia mbili ambazo ni must win matches. Kwa hiyo nafasi kama tusipofuzu kuna mechi nyingine itaongezeka hapa sisi kujilaumu. Inawezekana ikawa hii ya leo dhidi ya Ethiopia ambayo tunachezea Kinshasa. Kama tunapoteza au tunaenda sare, maanake ni mechi nyingine ya kujilaumu. Au inawezekana ikawa ya Guinea, maanake ili tusende Guinea atufunge hapa, si ndio? Au atoe sare kama atakuwa amemfunga Kongo. Kwa hiyo maanake tusipofuzu kuna mechi mbili za kujilaumu, dhidi ya Ethiopia na hizi mbili zinazokuja hapa mbele. Ipi ambayo hatutoshinda? Ndio itakuwa mechi zetu mbili za kujilaumu.
Watu wengi kwa Guinea wanamtazama sana ule mshambuliaji wa Bayer Leverkusen.
Serhou Guirassy. Yes, hao ni wachezaji ambao wakati kama huu ndo unaona makucha yao. Hakuwepo kwenye mechi za mwanzoni zile, lakini amerejea dhidi ya Ethiopia, kafunga bao zake 5. Leo dhidi ya Kongo, Kongo wenyewe wanajua kabisa huyu ndo mpinzani ambaye yuko mbele pale. Tunatakiwa kumwangalia kwa jicho la tatu. Ni Serhou Guirassy, yupo kwenye form bora.
Hata akiwa na Bayern, akiwa na Dortmund anafanya vizuri, anafunga week to week sasa. Lakini pia Serhou Guirassy jana alikuwa anaangalia mechi ya Angola na Ghana. Ghana walikuwa wanahitaji ushindi katika ile mechi.
Wangefufua matumaini ya.
Yes, wangekuwa katika mazingira ya rafiki. Kaja kufunga goli yule Andrew Jordan. Jordan kafunga goli la set pieces. Alivyofunga tu nikasema yes, hii ndo maana ya quality. Yaani timu haichezi vizuri, lakini yeye kaja kufunga goli kwenye set pieces. Timu imeshindwa kutengeneza nafasi katika open play. Kapata set pieces kaja akakufunga. Pale manake kakuonesha daraja. Ingawaje baadaye akaja kuingia ule Ambrosini ule Zini, akaja akasawazisha, lakini yeye kuna kitu alikuwa amekionesha. Kwa hiyo wachezaji wa kaliba hii wakati kama huu ndio wanakuonesha sasa kwamba pressure hizo wanazihandle. Maana mechi ya mwisho kama Stars atashinda leo, mechi ya mwisho Mkapa, Stars anataka matokeo ya ushindi na Guinea anataka ushindi. Inategemea lakini itakavyokuwa. Inawezekana Guinea akawa anataka kuja sare au anatafuta ushindi. Maana huo ndo muda ambao quality inaamua. Kwa hiyo watu wa kaliba ya kina Serhou Guirassy ndo wakati huo ndo wanakuwa monsters, ndo wanabadilika rangi muda kama huo. Lakini sisi tuna wetu pia, tuna Mbwana Ali sisi kacheza Aston Villa England, si ndio? Yes, na yeye wakati huo pia ndo inawezekana akatubeba mabegani akaivusha mbele Stars. Kwa hiyo wakati wao na Guirassy na sisi tuna Mbwana Ali Samatta, wote ni big profiles. Ingawaje mmoja wakati huu, mmoja profile yake ilikuwa kubwa zaidi kwenye miaka iliyopita, but still ana experience ya kutosha ambayo inaweza kutunyanyua sisi kupeleka sehemu nyingine.
Sawa bana, ni Kilwa Finest Gharib Mzinga tulikuwa tunazungumza naye hapa, mengi umemsikiliza. Young Africans bana, kikosi chao yeye anawapa nafasi ya wanaweza kwenda hatua ya robo finali, ambayo hatua ambayo walifika kwa msimu uliopita pamoja na kuwa na kocha mpya. Lakini pia tumesikia maoni yake baada ya wao ama uongozi wa Yanga kufikia hatua ama makubaliano ya kuachana na aliyekuwa kocha wao Argentina Miguel Gamondi. Umemsikiza Gharib. Nafikiri hujajutia muda wako ambao umeuchukua kututazama. Mimi nakukumbusha wewe ambaye bado huja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa ili wa kwanza kujipatia updates zote muhimu ambazo ama exclusive interviews kama hizi ambazo mimi nakuletea. Mimi naitwa Rashid Kasim, nyuma kamera yupo Edson Loikiza. Kwa sasa tunakuacha mpaka wakati mwingine, endelea kutazama vipindi vyetu.